Kwa wachimbaji wadogo na wale wachimbaji mmoja mmoja ambao ni wachimbaji wa kati, wachimbaji wakubwa, madini yote ambayo tunaipata sasa, serikali iliamua kuanzisha maduka yake, maduka ambayo tunasambaza kwenye maeneo yote nchi nzima. Mpaka leo tuna maduka zaidi ya 28, lakini tuna vituo vidogodogo vya kuuzia madini vya kuwawezesha wajasiriamali ambao walikuwa wanaweza kuchimba akapata kidogo akawa anahangaika mahali pa kuuza. Maeneo hayo pia yameratibiwa kwenye wilaya na mikoa ili mpate mahali pa kwenda na kuuza. Tumeanza kupata mafanikio makubwa ya wajasiriamali wadogo, wachimbaji wadogo kuwa na maeneo hayo ya kuuza, na uratibu wake unaendelea vizuri. Na kila mkoa ambao tumeanzisha maduka haya tumeanza kuona pia hata mapato yanaendelea kupatikana mengi, na tumeamua kupunguza tozo za kwa 5% ambayo ilikuwa inatozwa zamani, lakini pia tumeamua kuondolea VAT ili mchimbaji mdogo anayepata kile kidogo basi akiuze apate ile msaidie kujikimu kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunaendelea kuratibu sekta ya madini vizuri, na nyie ni wadau wakubwa wa madini kwa sababu mgodi huko hapa, lakini wachimbaji wadogo nao wako huko kwenye maeneo yao. Wote hawa wanaendelea kusimamiwa vizuri na wizara yetu, na mimi naamini toka mpango huu mpya wa serikali kuingia kwenye mgodi huu yako mabadiliko, lakini tunataka tubadilishe zaidi ili malipo ya wachimbaji. Ni kweli nilikuwa sijatamka hapa, nilisema pale, naomba nirudie kwamba tulishafanya tathmini na tukajua wangapi wanatakiwa kufanyiwa tathmini, na tathmini ile tayari tumeanza kulipa. Tumeshalipa zaidi ya bilioni 32 na bado tunaendelea na malipo. Tulikuwa na kundi la watu kama 13 hivyo walikuwa hawakubaliani na malipo. Tutaleta timu wajadili kwa pamoja, waende wapitie mali zao kwa pamoja ili tumalize wale ambao bado nao tathmini inaendelea. Nataka tulipe madeni yote pale pabaki, baada ya kuwa serikali imeingia kwenye migodi kwa mipango ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ndio tunaendelea na hiyo kazi ya kusafisha. Hatutaki lawama na wananchi, nataka wananchi wakae wametulia kabisa. Kwa hiyo wale wote ambao mko kwenye tathmini mtalipwa wote, hakuna ambaye atapoteza haki yake. Ingawa najua wako wengine wachache wamesumbua sumbua kidogo kwenye tathmini, wanachelewesha wengine kulipwa, lakini malipo yote yatatoka. Tulileta bilioni 1 na milioni 100 kwenye halmashauri hii ili kupeleka maji kwenye maeneo mbalimbali. Nyie Wananyamongo, Wananyamongo ni miongoni mwa maeneo ambayo pia yanafanyiwa kazi, lakini pia tulileta kwa ajili ya mradi wa Gamasara, mradi wa Karotame, lakini tukaleta bilioni 2 kwa ajili ya Nyamwaga ule mji pale ambako tunaenda kuwaambia. Tukaleta milioni 35 kwa ajili ya Ngarwama, lakini pia tukaleta milioni 247 kwa ajili ya Keisangora pamoja na ukarabati wa Nyamwaga tena, lakini pia ukarabati wa kisima cha Gisambo. Tukaleta milioni 300 kwa ajili ya Borega A, tukaleta milioni 137.8 kukarabati visima vitano, lakini pampu 45 na kuchimba visima vingine virefu vitano. Hiyo sasa tunasambaza kwenye wilaya zote. Tunajua halmashauri hii ilikuwa chini ya wilaya ya Tarime moja yenye halmashauri mbili. Ilikuwa ngumu sana kuwafikia wananchi, lakini tumeamua sasa tuwafikie wananchi kwenye maeneo yote. Maeneo yote ambayo hayana maji, hayana tatizo la maji na vyanzo vipo, tunatumia vyanzo hivyo ili kuleta maji kwa wananchi. Lakini pia tumetenga fedha kwa ajili ya mradi ambao pia unashirikiana kwa pamoja mgodi na halmashauri kwa ajili ya kuleta maji hapa. Kwa hiyo kwenye mpango wa maji na nyie watu wa Nyamongo tunaleta hizo programu ambazo nimezieleza hapa za kisima hiki kwa ushirikiano mgodi tena na halmashauri yetu ya wilaya, kwa mgodi sasa uko chini ya serikali, tumeanza kuratibu hiyo kwa pamoja, lakini kuimarisha chanzo cha Mto Mara, maji ambayo sasa yanakuja na wanatoa huduma huku, sio kwa kiwango cha kuridhisha sana, lakini kwa sababu ya ukubwa wa mitambo yetu, kwa majukumu yetu kuongeza ukubwa wa mitambo ili tulete maji zaidi, na hiyo programu ya maji kutoka Mto Mara.